Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahabatihi dhawil fadli wal in'am. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa viongozi wote kwa ujumla mliohudhuria wa serikali na vyama mbalimbali, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama na mashekhe wote wa mikoa, wilaya, mnikubalie kufuatana na utambulisho uliopita kwamba kila mmoja tumemtambua na itifaki imezingatiwa kwa sababu ya ufinyu wa wakati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii fupi kuwawekea wazi asili na sababu ya kuasisi jambo hili la kuwakumbuka mashekhe zetu, walimu zetu, wazee wetu ambao wametutangulia na ambao wametufundisha na ambao wametuongoza na ambao wameulea Uislamu na wakauleta kwetu sisi wakatufundisha kwa ugumu na taabu na uzito mkubwa mpaka ukatufikia sisi leo, tukatokea na sisi tukawa ni viongozi, ni mashehe, ni walimu, tunaaminika, tunasema, tunafanya kazi ambazo wametutuma, wametufundisha za kuuhami Uislamu na kuutetea. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana. Katika kipindi kirefu sina kumbukumbu na sidhani na nyinyi kama mnayo kumbukumbu kwamba kulitengenezwa utaratibu wa kitaifa wa kuwakumbuka mashekhe na Waislamu waliosimamia dini wakajitolea nafsi zao na mali zao. Kuna ambao wametoa nyakfu nyingi, majumba mengi, mashamba kwa ajili ya kuuhami Uislamu. Kuna ambao wamejitolea elimu zao, nguvu zao, busara zao, hikma zao katika kuhakikisha kwamba Uislamu unakwenda mbele. Lakini watu hao ikawa wanakumbukwa katika zama hizi kwa ngazi ya kitaifa. Mimi naamini kwamba tunawakumbuka, lakini mtu mmoja mmoja au taasisi moja moja huwa tunawakumbuka kumbuka kwa mtindo kama huo, au katika kitu kinachoitwa hauli tunawakumbuka kwa namna hiyo, kila mmoja kivyake vyake. Lakini katika utaratibu wa kitaifa jambo hili sikumbuki kama kuna hafla iliwahi kutokea kama hii. Kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania nilipata fikra kwamba kuna umuhimu wa kuwakumbuka mashekhe kwa kuwaombea dua, kuwatakia maghfira, kuwatakia rahma huko waliko. Mwenyezi Mungu awaghufirie, aweke katika pepo, na sisi tupate fadhila ya kuwakumbuka mashekhe zetu kama hao. Mtaona watu wetu wa kamati wamejaribu kuweka picha za wanazuoni waliopita huko nyuma. Mtaona wale wote wametangulia mbele ya haki, lakini mashekhe wale wote mnaoona huko nyuma katika picha, hakuna hata mmoja katika sisi anayeweza kulinganishwa na hao, hakuna. Kwanza hili nataka kulifanya mpate kulielewa hili. Hakuna shekhe yoyote anayeweza kulinganishwa na mabwana wakubwa hao walioko nyuma hapo, hakuna. Hapa na wanawazuoni ambao hawatiliki kidole, waliowafundisha mababu zetu Na wale wafundisha mababa zetu, yani mashehe zetu ambao wana nafasi ya ubaba na ulezi, kisha wakatufundisha sisi. Kisha iwe watu kama hao kwa ukubwa walionao na ilmu walizonazo, iwe hawakumbukwi, tunakumbukana sisi wenyewe ambao hatuwezi kulinganishwa janaha ba'udha. Hawa ni wanazuoni wakubwa, ndani yake kuna mawalii, ndani yake kuna wacha Mungu, ndani yake kulikuwa na watu hata wewe unapomweleza jambo la kipuuzi, umeanza maneno yake vizuri, alafu ukafikia mahala ukaingia katika upuuzi wa kusengenya mtu au kumsema vibaya, Mungu anamtia usingizi, analala mpaka machozi yanamtoka, mpaka umalize ule ujinga wako. Ukiumaliza ndio anashtuka, ah, samahani, nilikuwa sijakusikia ukasemaje vile. Hao ndio wanazuoni waliopita namna hii. Kwa hiyo tumeona tuwakumbuke, na jambo hili liwe la kudumu, liwe ni jambo ambalo kila mwaka linafanywa. Ukifika wakati iwe tunafanya, tunakumbushana, tunalifanya, tunawakumbuka mashehe zetu. Lakini pia ni kujua historia yao, kujua historia yao, ni watu wa aina gani, wamefanya kazi gani. Muda haututoshi sana leo, tumefinywa mno, lakini mashehe wamefanya kazi kubwa sana katika siku tatu za nyuma mpaka kufikia siku hii ya leo. Wamesema sana msikitini juu ya masala kama haya, wamezungumza sana juu ya utukufu wa mashehe, daraja zao, historia yao, kazi walizozifanya. Wameleta tarika, tarika zimefanya kazi. Tuna turuku chungu mzima, tuna tariqatul qadiriyya, tuna tariqatul shadhiliyya, tuna tariqatul naqshbandiyya, idrisiyya, tunazo tariqatul alawiyya, tunazo nyingi tu hapa nchini ambazo zimeletwa na mashehe zetu na historia tunayo. Ndio huu muda tunaosema hatuna. Kijana wangu Sheikh Muhammad Idi katika mtiririko wa namna alivyoitengeneza ile maudhui yake au ile mada yake, hakufika hata nusu ya maelezo. Ingekuwa tuna muda tungefaidi zaidi, kwa sababu nimemwambia afanye ile ili watu wapate kujua utukufu wa wanawazuoni. Kuliingia balaa kidogo, mheshimiwa mgeni rasmi, la watu kuwaona mashehe si chochote. Hawa mashehe na Waislamu waonao hawa ndio hawa hawa ambao walitokea kipindi fulani ikawa hawawaoni mashehe kwamba ni kitu. Ndio yale maneno yaliyozungumzwa Mama Didi juu ya utukufu wa mashehe. Ni nani mashehe kwani? Hivi leo iwe hakuna shekhe hata mmoja, wao wana kijiji chao mashehe wameamua kwenda kukaa kule. Jamani Waislamu, mngefanya ibada ikaswihi nyinyi? Mtafanya ibada ikaswihi? Kuswihi kwa ibada ni ilmu. Ile swala unayoswali swala tano zile uswali ambazo unaswali wewe mara tano kwa siku ni kwa mujibu wa ilmu na usimamizi wa hawa mashehe hao. Kina Sheikh Ali Mkorogole, wakina Sheikh Jongo, mashehe hawa mnaowaona hapa, kina Sheikh Walidi, kina Sheikh Al-Hadi, kina Sheikh Musa, na madarisi zetu ambazo zinafundisha Tamta, kuna Zaharau, kuna Maawa, kuna Shamsul Maarifi, kuna madarisi kule Dodoma, Mwanza, Lindi, Katavi. Hawa mashehe mnaoona wote hawa kazi yao ni hiyo hiyo, akiamka asubuhi dini tu mpaka analala, akiamka tena dini tu mpaka analala. Lakini walifikia watu kuona mashehe si chochote, maskini ya Mungu, ni watu tu wa kawaida, hawana maana yote. Lau mtu hana shekhe atakuwa ni mtu ajabu. Na ndio maana tukasema sisi ambao tuna mashehe, tufanye hafalati kama hizi na hafla ya kuasisi jambo hili tufanye hapa kwenye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kuwaonyesha watu kwamba sisi tuna mashehe. Si kama tulijikuta sisi mashehe hivi hivi tu, tuna mashehe. Kuna wenzetu wengine hawana mashehe, hao shauri yao kama hawana mashehe. Waman la sheikha lahu fa sheikhuhu shaitan, mtu ambaye hana shekhe lazima atakuwa na shekhe mwingine. Yani haiwezekani, kitu lazima kiwe na mbadala. Kama huna hiki lazima uwe na hiki, kama huna shekhe lazima una kitu kingine. Ndio wanazuoni wanasema ambaye hana shekhe, shekhe wake ni shaitani. Kwa hiyo sisi tuna mashehe waliotulea, waliotangulia, tunawakizi, tunawapenda, wamefanya kazi kubwa ya leo ikawa leo tunatokea tunasomesha, tunafanya kazi.
Sisi tuna madrasa inaitwa Mahadu Nuri Sunna Al-Islami, mimi na Sheikh Yusuf Suki kule Bunju. Tunatoa walimu wengi sana. Hata hapa kuna gari kama 4 hivi nimewaambia waje wanafunzi wamekuja wako hapa. Hii ni kazi tunafanya na wale watu wote wanakwenda kusomesha huko huko huko, ni kazi tunafanya. Lakini hii kazi tumeanzisha sisi. Sisi hatukushuka kutoka mbinguni. Kuna watu wamefanya, kina Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub Al-Kamazi amefanya kazi kubwa, akatoa watu wengi. Afu mtu kama huyo asaulike. Ametoa watu wengi mno, yule Muhammad tunamuona Walidi huyu nani wa chungu mzima hapa. Sisi watu wote. Kuna Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi, kuna gogo kama hilo. Ametunga kitabu sijapata kuona sherehe nyingine, kinaitwa Madarijul Ula, Sharhu Tabaraka Dhul Ula. Lakini hakusoma popote katika dunia hii isipokuwa Zanzibar tu peke yake. Mwanachuoni kama huyo, afu nyinyi muone kwamba hakuna jambo. Aliyethubutu kusema nataka kuigeuza Dar es Salaam iwe Azhar, na Sheikhul Azhar yupo pale, Mudiru Markaz al-Islami al-Misri yule amesoma Azhar, ametakharaja Azhar, ni doktor. Sasa Sheikh Hassan bin Amir Shirazi ambaye hakusoma popote nje ya nchi, amesoma hapa hapa tu Unguja. Kaburi yake utamkuta kwao ni kule Makunduchi, na yeye mwenyewe amelazwa pale Makunduchi. Anasema nataka kuigeuza Dar es Salaam iwe Azhar. Wewe ni mwanachuoni wa mchezo wewe. Alafu hakumbukwi wala watu hawana habari. Mwanafunzi wake mwingine wa mwisho mwisho, Sheikh simama Sheikh wakuone bwana. Mheshimiwa mgeni rasmi ataniwia radhi kidogo, acha kidogo. Huyu amesoma soma wakati wa mwisho mwisho, ameshachoka choka, lakini amepata kitu kutoka kwa Sheikh Hassan bin Amir Shirazi. Wasilatu Raja, sharhu ya Safinati Naja. Na mambo mengi wanazuoni kama hao, lakini si wenyewe tunadharau wakati tuna watu kama hao. Alikuja Masri mmoja doktor katika madakatira kutoka Azhar katika hadhara moja kule Tanga, mimi nilikuwako katika hadhara ile. Kisha akataka kujua habari za Al-Habib Said Ali ibn Ahmad Badawi Jamalul Layl. Tukamwambia tu hatuwezi kuelezea habari ya huyo mtu jinsi alivyokuwa mkubwa na jinsi alivyokuwa mwanachuoni wa kisawasawa. Sasa basi nipeni japo kitabu chake. Kulikuwa na bwana mmoja alikuwa na kitabu cha Al-Habib Said Ali, akapewa akasoma. Si tunaendelea na hadhara, yeye anasoma tu anatwali. Alipomaliza akapiga kelele ile daktari kutoka Azhar, dhulima ar-rajul, dhulima ar-rajul. Asema huyu mtu kadhulumiwa huyu. Tukamuuliza kwa nini huyu hakutakiwa kukaa huku, huyu yuko huku, anakaa huku Tanzania, anakaa Kenya, huyu ni mtu wa Kenya na Tanzania huyu. Huyu atakiwa akae Masr, awe Al-Qahira, awe pale, kisha wa madakatira wawe wanatambaa na aweke katika member, watu wanakwenda kumuuliza masala, anajibu, anasema daktari. Wanazuoni kama hao walikuwekwa hapa Tanzania, wako wetu sisi. Sisi wenyewe hatuna habari, tumewasahau wanazuoni kama hao. Kwa hiyo Baraza Kuu la Uislamu Tanzania kwa ufupi tumeamua tufanye na kuasisi jambo kama hili na kuwaonyesha watu tunao mashehe, sio kama tumejijia tu. Mtu akajikuta amesoma tu, mimi nimeelewa. Haiwezekani umeelewa. Lazima kuna shekhe akufundishe kwanza. Dharaba amepiga, yadhribu ana ana ana, anapiga, idhribi piga. Lazima apatikane mashekhe anakufundisha namna hiyo. Sio useme mimi nimejua jua tu. Kwanza tutakuwa tuamini. Tutakuwa unajua jua vipi? Lazima uwe na mashekhe kama sio mmoja, wawili, watatu, watano mpaka 10. Kuna mashekhe chungu mzima. Kwa hiyo hii Afrika Mashariki tuna mashekhe wengi. Hapa Tanzania tuna mashekhe wengi. Hapa Dar es Salaam kulikuwa na mashekhe wengi, kuna Sheikh Abdallah Chaurembo, kuna Sheikh Kasim bin Juma tulikuwa nao, tulikuwa na wazee wa kidini, kina Sheikh Yahya Huseni, kina Sheikh Mzee Abubakari Mzinga, na kuna wakina mama ambao wamejitolea vile vile kama wakina Mwalimu Bahia wamefanya kazi kule Tanga, Mwalimu Maifu wamefanya kazi wakina mama kusomesha hata sasa wakafanya kazi namna hiyo. Lakini kuna watu wamejitolea, si mashehe wala sio walimu, lakini ni watu wamejitolea katika kuunusuru Uislamu, wakatoa mali zao, wakatoa majumba yao, wakatoa mashamba yao yasaidie Uislamu. Wamefanya kazi ya namna hiyo. Siku hizi sijasikia kuna mtu ametoa wakfu siku hizi. Ina maana wale walijua zaidi kuliko sisi na walijua akhera zaidi kwamba kuna thawabu kuliko sisi. Wale wakina mama wametoa majumba yao. Ukimuuliza Sheikh Jongo hapa atakuja kueleza habari ya nyakfu zilizotolewa katika msikiti wa Manyema, wapi wapi. Wako wengi, ni wote mnajua hiyo habari.
Hao wote wamenusuru Uislamu, kila mmoja kwa njia yake. Hao wametoa majumba, wametoa mashamba, hao wametoa watoto waende wakasome, walimu wamesomesha, mashekhe wamesomesha. Hizo ni kazi za wakale wetu waliotutangulia na wakatufanyia kazi kama hiyo. Tumeona tupate nafasi hii tuzungumze hadhara na thakafa, yani ustaarabu na utamaduni wa wazee wetu waliotangulia huko nyuma. Wewe unaswali, unatoa zaka, unafunga, unajitahidi kwenda hija, unafanya amali na ibada zako mbalimbali. Wajua Uislamu uliingia Tanzania lini? Wewe unajua Uislamu uliingia lini? Mtu mmoja aliniuliza kule Morocco na Saudia pia aliuliza swali hili kwamba hivi ule Uislamu umeingia vipi? Umeingia juzi eh? Kaambia umeingia juzi sisi. Uislamu umeingia Tanzania na hii Afrika Mashariki kabla hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam ila almadinati almunawwara, kabla mtume hajama. Tumeupata Uislamu mwanzo mtume hajahamia Madina, sisi tayari Waislamu huko. Wale watu wakanyamaza kimya, akasema ah, basi umeingia kabla yetu sisi. Ndio, kwani kuwa karibu ndio maana yake, ndio urahisi wa kuupata Uislamu. Historia na iko katika kutengeneza utaratibu wa kuandika historia. Tumeandika andika, bado tunaendelea kuandika ili tujue mambo yalivyo. Wametoka watu Kilwa hapa kwenda Madina. Wale kundi la kwanza lilimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, likashindwa kurudi, likabakia kule kule. Kundi la pili lilipoona la kwanza mbona alikwenda kutoka Kilwa, wakaenda wengine, wakamkuta Mtume amekufa wiki mbili zilizopita, wakabaki kule, wengine wakaja wakabaki Zanzibar, wachache ndio kama mmoja wawili ndio waliorudi Kilwa. Tarikh, wewe unajua habari kama hiyo? Wenzetu wanaandika huko habari kama hizo. Maana yake kwamba Uislamu hapo umeingia muda mrefu. Wameingizwa kina nani? Mashehe. Kuna kipindi wasomi fulani walitokea hapa zamani wakaleta kitu kinaitwa shekheism. Shekheism maana yake ushehe. Yaani wao hawataki wasikie shekhe kasema, fulani kasema. Wanataka wasikie Mungu kasema, mtume kasema. Tunauliza, wewe umemjuaje mtume bila shekhe? Hata kule Tanga kulikuwa na utani, Sheikh Madidi nadhani utakuwa unaelewa. Walipokuwa watu wa namna hii wako kule Tanga nao wakaanza, ah bwana watu wamezidi bwana. Shekhe kanena, shekhe kanena. Ilikuwa ndio maneno kuona kwamba hili ni jambo la dharau, mashekhe hawana maana, wenye maana kasema Mungu, kasema mtume. Kasema Mungu si mpaka ueleze Mungu anasema nini. Tafsiri yeye umeijuaje kama sio Sheikh? Ibn Kathir Sheikh, Ibn Jarir Tabari Sheikh, Muhammad Ali Sabuni Sheikh. Wote wanaeleza masuala ya tafsiri. Huyo Ibn Taymiyyah ni shekhe. Jamani. Basi tumeunganisha hii shughuli yetu pamoja na maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani mwanzo mpaka mwisho ilikuwa tunafanya kumwomba Mwenyezi Mungu katika mambo mbalimbali. Kuombea nchi yetu amani, kuombea viongozi wetu wa serikali amani, kuombea Mama Samia utulivu na taufik, kumwombea ndugu yetu Dr. Hussein Ali Mwinyi utulivu na taufik katika kuongoza ili watuongoze vizuri. Ni haki ya raia kuwaombea viongozi wao. Hii ni haki. Haki. Hii ni haki. Kila raia anatakiwa muombee kiongozi wake. Lakini kuombea na wagonjwa na watu wenye shida zao mbalimbali na wenye matatizo mbalimbali kupitia hafla hii tumeunganisha mambo kama hayo. Kuombea utulivu, baraka nchi. Nchi lazima iwe na baraka. Na katika kuwakumbuka mashehe kama hao na mambo kama hayo yakifanywa, baraka inashuka. Nchi ikiwa kazi yake bughudha, maneno, kutokupendana, kutoa Mwenyezi Mungu anayepiga laana, inakuwa ni nchi ambayo haina baraka, haina chochote na wanaharibikiwa watu wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakatisha maelezo yangu wewe kwa sababu ya kuchunga wakati unaotakiwa wewe uzungumze na ule wakati ambao unatakiwa kuondoka. Tusamehe sana kama tumezidisha dakika, lakini ndio hali ilivyo. Kwa hiyo nichukue fursa yangu ya mwisho ya thamani ya kukukaribisha sasa uje uzungumze na hadhira hii na Waislamu waliopo na watakao kuona katika vyombo.